Hello friends, my name is Prof, ama ukipenda unaniita Prof. I'm a journalist by profession, na kuna mambo nimekuwa tu nikichunguza chunguza na kujaribu kufuatilia nione haswa ni nini kinaendelea, especially concerning youths ama vijana hapa nchini. Kuna kitu kinaitwa content creation, na ni vizuri sana vijana siku hizi wanatumia mbinu hii ya content creation kama nafasi ya kujipa riziki. Though kuna wengine hawaelewi ama hawajui mbinu ya kutumia this social media kupata kitu. Kuna wale ambao watatumia anything, anything, anything so that kucapture attention. Na swala hili ni mbaya, halijanifurahisha na najua si mimi tu, kuna wengi labda hawajafurahi. Hii wiki nimekuwa nikiangalia angalia some of the people wenye wamekuwa wakitengeneza some videos na kuposti kwa social media, especially concerning one of the bishops hapa nchini Kenya. Kuna bishop wa kanisa ya JCM anaitwa Bishop Ben. Nimekuwa tu nikiangalia angalia na mtu mmoja aka-upload some content pale kwa YouTube na ikabidi nifuatilie nijaribu kulinganisha na whatever Bishop Ben huwa anafanya pale kwa kanisa yake ya JCM. Na this issue haijanifurahisha hata kidogo. Na iwapo this kind of content creation tutakuwa tunatengeneza, then hatuelekei mahali pazuri. Because some Kenyans wamezoea ile tabia tu ya kucriticize. Unaweza tu drag jina ya mtu kwa mambo, kwa vitu fani. Hutaki kujua yeye ni nani, tabia yake iko namna gani, kwa sababu like this lady, these are some of the people wenye wanahitaji kuchapwa viboko or else hata kufunguliwa mashtaka, kwa sababu ukiangalia whatever Bishop Ben anafanya pale kwa kanisa yake ya JCM ni is a very good example by the way, kwa sababu tumeona akisaidia wengi wenye hawajiwezi, kama ni chakula anagawa kwa wale watu ambao hawajiwezi kabisa, wale wazee. Tumeona akisaidia wengi by the way. Like recently nimeona akisaidia mzee fulani kusettle deni la shamba, sijui mtu fulani alikuwa anataka kuuza shamba lake. Nimeona akisaidia huyu mzee, nafikiri anaitwa Kamau, kumzika mkewe na mengine mengi sana. Tumeona watu wakienda pale kwa kanisa ya JCM wakiwa na shida na wanasaidika, lakini unapata mtu ambaye hajielewi anajaribu kuharibu jina la mtu kama Bishop Ben. Hao ni watu wanafaa kupewa heshima zao ama heshima yao, kwa sababu wamekuwa msaada sana by the way. Na sijui some Kenyans wanatumia akili gani kufikiria in the name of content creation. Na wacha niseme hivi, na si kwamba nataka anything ama nimepewa anything kusema jambo kama hili. Kwa yale makanisa ambayo tuko nayo katika nchi ya Kenya, tukijaribu kuangalia tu matendo, wacha majina, wacha majigambo, wacha vitu kama vile vinafanyika fanyika ovyo ovyo, watu wanajiinua inua, watu wanajaribu kujiadvertise. Kanisa kama hii ya Bishop Ben by the way imekuwa very very good example to many. Na ndio maana niliamua nifuatilie at least nione huyu bishop huwa anasaidia watu wangapi kwa mwaka. Na it's true, iwapo this a kind of religion or this a kind of injili makanisa yatakuwa yakihubiri, then nina hakika kwamba mbinguni tunaenda. I'm sorry to say that kwa wale ambao hawapendi kusikiza ukweli, lakini huo ndio ukweli wa mambo. Nimekwambia huyu bishop hata simjui, sijawahi kaa karibu na yeye na najua hata yeye hanijui, lakini Na ile hekima niko nayo yote, this is one of the best bishops we have in Kenya, Bishop Ben wa JCM.